Dozen Selection.
Big thanks kwa kuipa nafasi Get to Know ya Dozen Selection. Mimi ni JP, ni mchizi kichizi, ni time ya kuweza kuenjoy vizuri kabisa kile ambacho najua utaweza kuenjoy ligi noma sana. Inaweza ikawa ni story ambayo ya kushangaza sana kwa sababu wasanii sasa hivi tumekuwa tukiwazoea wakihifadhi ngoma zao kupitia akaunti zao za YouTube, lakini sasa hivi imekuwa tofauti kabisa kwa msanii huyu ambaye ni wa muda mrefu kwenye game ya Bongo Flava, namzungumzia Banana Zorro ambaye anakuambia yeye hakuwahi kuamini kabisa hii michongo kuwa na YouTube channel. Ni kwamba imekuwa sasa hivi ni historia ambayo ni kubwa kabisa. Sasa hivi kila mtu anahitaji kuwa na channel ya YouTube kuweza kuhifadhi ngoma zake au video zake ambazo anakuwa anaziachia. Asa Banana Zorro anakuambia kwamba hakuwahi kuamini kabisa hii michongo, na ndio maana leo kupitia Get to Know anazungumzia, na ndio maana sasa hivi ana ngoma yake mpya inaitwa Ayaya ambayo imekuwa ya kwanza kuweza kuhifadhi kupitia YouTube channel yake. Sasa jamaa kuamini kabisa hii michongo, kwa hiyo leo kupitia Get to Know anazungumzia michongo, kwa nini mpaka sasa hivi alikuwa amechelewa, na inawezekana kabisa ana ngoma nyingi afu zimekuwa zikisambaa kwa watu wengi wakipiga pesa na issue zingine kama zile pale. Banana Zorro kwenye Get to Know anazungumzia michongo yote.
Okay, kwa ukweli kabisa nyimbo zangu nyingi ambazo hata zipo YouTube zilikuwa zinawekwa tu na mashabiki na wadau kwa mapenzi yao. Yote imekuja baada ya mijadala pia na wataalamu kwamba ni kunielewesha ni jambo muhimu. Nisije nikasema kwamba akili zangu, hapana, nitakuwa mdomongo. Baada ya kuelewesha kwamba ni jambo muhimu sana, kwa sababu sasa hivi pia sawa watu wanaangalia TV, lakini watu pia wanaangalia vitu vingi kutoka kiganjani. Umenisoma bana. Kwa hiyo pia watu wana uhitaji pia sana wa nyimbo zangu nyingine za awali za nini, yani ili iwe rahisi kupata. Ndio maana katika this week tunashughulikia hili swala la nyimbo zote zipo katika digital platform zote zote zote,